Cashew nut development as a cash crop is making a comeback in Kilifi County as more farmers get engaged in its farming to earn from the sale of nut products and as a way of tackling climate change. The crop was once the nut gold of the area in the early 1970s to late 1980s, but poor prices, lack of government support and exploitative middlemen saw its farming go down. However, with renewed efforts by the national and Kilifi County government, farmers have been trained, sensitized and capacity built to not only make them grow the cashew nut trees, but to also add value so that they can get food financial returns through various incentives, including distribution of high-yielding polyclonal seedlings.
Sasa hivi tunajaribu kuipandisha kutoka kwa mashinani ipande juu na sisi tujulikane, kwa sababu hiyo tuna process wenyewe na tunataka ku value add na tuuze wenyewe.
Nimeona akina mama wakijihusisha na hii biashara ya korosho na imewaondoa pale mahali walipokuwa, imewapeleka mahali pengine. Wanasomesha watoto wao, wanaendeleza kilimo vizuri. Na tulipopata hawa watu wa Shape Biz wametuondoa mahali wakatusongeza mbele. Kwa hivyo sasa naona tunaendelea vizuri kwa hii ukulima wa korosho.
Sisi kama kaunti kwanza tunafanya maonyesho kama haya kuhamasisha watu. Pili, tunawahimiza wakulima waingie katika vikundi waweze kuaggregate na kuzalisha kama kwa wingi. Naona? The cost of production goes down. Naona? Alafu pia tunawasaidia hawa wakulima kuongeza thamani kwa kuwaunganisha na soko, sababu utakuta kwamba mara nyingi mkulima